Ebana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Ebana, vitu ni vingi mno alafu unaweza kukuta hivi muda hata hautoshi kukufanya uweze kuelezea watu wakakuelewa. And of course huko Instagram kuna jambo ambalo linaendelea, ama hili pia ambalo nalizungumza ni miongoni mwa issue ambazo zinaendelea huko Instagram na mambo mengine kama hayo. Of course hii ni mara tu baada ya wasanii wetu kutoa nyimbo mfululizo mfululizo bila kuachiana nafasi na watu kusema kwamba oh, kuna watu ambao wanachuki jamani, ukimwona mwenzake tu ametoa hii aachi akasogea mbele alafu akaachia yake, inakuwa kama ni kuzidiana riziki, jambo ambalo Diamond Platnumz limemkasirisha kwa namna moja ama nyingine, akaachia ujumbe wake ambao pia Mange Kimambi ameujibu na kumuita Diamond Platnumz ni mnafiki. Sasa wale mashabiki damu wa Diamond Platnumz hawakupenda the way Mange Kimambi anamuita huyu jamaa mnafiki na mambo mengine kama hayo, especially Juma Lokole pamoja na Diva the Boss, nao pia wamekuja na magazeti yao kumwambia Mange kitu ambacho unakifanya si kizuri. Sasa niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hili, lakini kabla sijaenda kwenye ujumbe wa Mange Kimambi, ngoja nikukumbushe kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz mara tu baada ya hayo yote kutokea. And of course kama unakumbuka, nami ni miongoni mwa watu waliokusogezea hii habari, nikasema jamani, kuna competition huko. I mean, Alikiba mara tu baada ya kutoa salute siku ya jana, Diamond Platnumz asubuhi alitoa mkia na kamata. Ndio jambo ambalo lilizua mambo mengi sana, mjadala mwingi sana, na watu kumuona kama Diamond ni mtu ambaye hivyo yani, bana, na nikakwambia kabisa kuna watu ambao wanamuona Diamond ni mtu ambaye anapenda yeye kiki ama azungumzwe yeye tu, na nikakwambia, lakini unajua kila mtu ana muda wake ambao anahitaji kuliachia jambo lake. Kwa no matter mtu ameifanya yeye amemtangulia, lakini yeye atafanya tu kwa sababu kila mmoja ana kalenda yake inayomuongoza katika mambo yake. Kwa hiyo ilimbidi Diamond afanye kile alichokifanya. Sasa hapa bana, Diamond Platnumz alichokiandika baada ya kuona mambo mengi sana yanaendelea huko, kila mmoja kusema hiki kusema hiki, akaja na kibao chake kupitia Instagram, Insta story yake akaandika, mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwa promote ili tukashindane na wenzetu wa mataifa wengine na kuleta heshima katika taifa letu. Alafu akaandika aibu pale, akaandika Diamond Platnumz, kwa maana kwamba ni ujumbe wa Diamond Platnumz, anatuambia kwamba tunapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii. Sasa kilichofuata, Mange Kimambi ameriposti hiyo ya Diamond Platnumz kusema kwamba tunapoteza muda mwingi kuchonganisha wasanii, na kama unavyofahamu Mange Kimambi amekuwa ni mmoja wapo wa watu wanaosema kwamba Diamond ni mtu wa aina hiyo, kwa maana ya kwamba ilitoka Ndombolo akaja na kiki ya gari, unaona. Imekuja sasa hivi Salute amekuja na Kamata. Kwa hiyo Mange Kimambi akaamua kufunguka na yeye akairiposti hiyo ujumbe wa Diamond Platnumz, then akaandika hivi: acha unafiki we dogo. Yani anamwambia Diamond sasa, acha unafiki, acha unafiki we dogo. Watu tulikuwa tuna support Ndombolo bila kumsumbua mtu, wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa, kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa big hit, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yoyote ile ndio vita za matimu zinaanza na biti la Kiba linazidi kupaa. Mimi ni dada yako always nakupenda. You have been growing on me lately. Nimekuwa nakutetea mno lately. Usijitie huoni navyogombanaga na Insta nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha mwenzako ama mwenzio apate spotlight. Ilibidi uje uvuruge attention irudi kwako. Kwanza ulianza kujiposti na demu wako ikabuma, ukaja gari, ukamleta Vani na Paula nayo ikabuma. Sasa nyimbo mpya na wenyewe umebuma. Jifunze kupenda mafanikio ya wenzio pia, jifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. We can do the same. We don't have the, I mean, we don't have to have only Dai and Kiba in Tanzania. We can have 20 or more big artists in Tanzania. Naomba nikurudie tena.
You have made it. You are successful. Huna haja ya kuprove kwa watu una hela nyingi, utachanika msamba. Siku ukiishika hela ndefu, hutokuwa na haja ya kufungua mdomo, mambo yatajionyesha wenyewe. Akaendelea kusema, mi dada yako nakupenda mno, na sometimes huwa nataka uwanyooshe watu, ndo maana sikuongea kitu cha kukushusha ulivyoleta Escalade ya kwanza. Nilikaa kimya sipo. Nilikaa kimya kama sipo. Hata hii Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno, ningeacha uwachachafye vilivyo, ndio ustaa huo. Ila umeniudhi na kutaka kuharibia wenzio vibe lake. We ungetulia tu, sisi tumalize ndombolo kwa amani, alafu ndo wakomeshe na Escalade, wala dadako nisingetia neno, ningeacha wakuone bilionea. Just grow up, we love and support you, you are our pride and joy. Ila acha roho mbaya, sio lazima uwe top peke yako, wote mnaweza kuwa top na mkatajirika wote. Ulikuwa unalalamika kuhusu Ruge, hujioni kwamba wewe umekuwa Ruge Junior au hata unaelekea kumzidi? Hakuna anayewagombanisha. We just don't want you and your people to pal other artists, that's all. Akamalizia hivyo Mange Kimambi kwamba aache unafiki, unaona, kwa maana kwamba aachie wenzake nafasi. Aha, Mange Kimambi baada ya kulimaliza hilo sasa, kwa upande mwingine akaja Juma Lokole, lakini pia kuna Diva. Nisikilize Juma Lokole kitu ambacho amekiandika kuhusiana na ujumbe wa Mange kumjibu Mange. Ameposti ile certificate kutoka Brela iliyokuwa inaonyesha usajili wa kampuni ya Diamond Platnumz ama Wasafi Limited. Then akaandika, hembu njoeni. Aliandika, hembu njoeni na mumuite yule Yondo Sister Mange Kimambi atulize kinanilia na mhaho. Wenye Yondo Sister, usijifanye wewe Google sana kujua kila kitu wakati unapewa matango pori kama wengine wanavyolishwa tango pori. Wajumbe wake mtumieni kwanza hii. Naona kama ndinga imemuuma sana, inamkosesha usingizi. Bado na unyefuzi wake tunaweza mpotezea. Ile ndinga Taifa 2021 imesajiliwa kwa jina la Mama Dangote na Nasib Abdul Juma. Nikwambie tu ya kwamba Mange kuwa kuna kampuni mbili Wasafi Limited, hiyo share na mke wa kusaga unayosemea mpaka kwenye magari ya taifa, ukome binti mkomavu. Afu akaandika akasonya, soma rejista za company hizo wewe kenge maji mweusi. Akamsonya tena, huna hata bajaji kuto kuongelea waliokuzidi kima mmoja wewe jamani, uso kama kinu cha kutwangia. Jamani, I say Juma Lokole amefunguka akasema, waambie wanaokutumia wakutumie document za kweli, usikae kudanganya watu. Akamwambia pimbi mmoja yeye kwenda, afu akasema swipe left usome majina ya halali kabisa. Afu akasema Diamond atawapa watu visunzua vya uzeeni, mbona unaona. Akamalizia hivyo. Sasa huku kwa upande mwingine kuna Diva the Boss, naye ameingilia kati huo ugomvi, unaona, kwa kuposti yake. Kwanza alianza kwa kusema, alianza kwa kuandika, ila teja limekuwa snitch balaa, unaona, uzee tatizo sana, sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini akaendelea kwa kusema kwamba, unaona, alikwanza tena aliandika, aliriposti ule ujumbe wa Diamond, then akaandika, jamani, I'm back on Instagram, took me a hour to fix this, message send, report delivered. Alisema kwamba anakuja kufix haya yote yanayoendelea. Kwa hiyo akaja sasa na ujumbe wake, unaona, ameandika mambo mengi sana. Diva alimweka Diamond Platnumz, then akaandika sasa hapa akaandika kwamba acha kujifanya unampenda Diamond Platnumz bwana, usituchoshe. If you love someone you lift them up. Yani we kutwa trying to break him down, yani hulali ka kuna chuki, ila hizo zako ni bipolar, sio kawaida. I say thinking mental issue kabisa. Ukinunua gari utawashwa makalio, uanze posti makaratasi yako feki. Ukijenga nyumba utakuja na hii mara hii, yani umemkaa kooni mtu wa watu. He is very kind mbona and lovely, he is always trying to help out. Yani akigombea tuzo utakuja huku na huko, utakuja huku na huko. We focus na hizo ndombolo, I mean, we focus na hizo ndombolo zako, hamna kakukataza, leave him alone. Akishirikiana na unaowataja kibiashara, we unaumia nini? Na wewe sishirikiana na watu kwanza, who want to work with you? Mtu unalipuka leo hivi kesho vile, watakusapoti wajinga tu wenye akili, washakusoma, wanajua una Kibipu la fulani hivi, you are full of heart and envy. Hata sielewi kama hujazaliwa, huna wadogo au huna wazazi. Yani nahisi una past mbovu sana na umejawa wivu wa maendeleo ya wenzio. Full of your lioness. No wonder act your age dada lol. Yani sijawahi ona mtu mwenye negative like you. Kutwa kucha Diamond this, this and that, let that I mean kid rest up. Acha wivu, kama unampenda why you always trash him out? Wa kwanza ukija omba kazi huku Wasafi, I mean, na kwanza ukija omba kazi huku Wasafi utakaa reception. Hatutaki shobo sahihi, mtu mzima ovyo, like get a life, unachosha bwana, ka kutwa kutengenezea watu story na kuwachafua roho mbaya za kishetwine, sijui hata unapata nini. I say very sad, I say utakufa mdomo wazi, si bure. In short, Jude is not your level ya hao watu wako kuacha, I mean kuacha by far now take a seat. Hauna maajabu dada, tumechoka, tumekuchoka. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo alivyoandika yeye Diva, alafu akaja akaandika ujumbe mwingine akaandika, kiufupi Diamond alikuwa anaachia ngoma before na niliu na niliu kama kawaida, machawa wake wakamwambia ndo akawahi makusudi, so relax, dawa imuingie. You know they Jude, I know they Jude man, they both slide in kiki za Dangote. Jamani, acheni kusema mnampenda bosi wangu huku kutwa kumnanga na kumnanga, waendelea kuhate tu, hamna hata unampasua kichwa, kamata kamatia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo alikuwa anasema kwamba kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Diamond amekuja kuzima wimbo wa Kiba, anakwambia Diamond ndo alikuwa wa kwanza achie ngoma kabla ya huyo Kiba, ila tu ndo vile kuna machawa wake walimwambia ndo akawahi makusudi, kwa hiyo aache tu kazi iendelee. Lakini pia hakuishia hapo, Diva ameendelea kuandika, alimposti Diamond akaendelea kuandika, hasa nisikie yoyote anamgusa bosi wangu Diamond ndo mtanijua vizuri hao mnaowaona wa maana. So FL ungrateful, katoa ngoma mmeona inashika namba 1 na nilia yanawashika. Hasa nimeweka link on bio, unganeni wote mje hapa 100, I mean mi mmoja tu nitawashikisha adabu nyie. Tena leo saa 4 kamili katika Lavi Davi nitakaa, naomba tu muwe live Wasafi, nitawachambulia sababu 10 za kwa nini Diamond is number 1. Nikimaliza kaogeni maji ya Coco Beach na mambo mengine kama alikuwa anamaanisha kwamba kwenye kipindi cha Lavi Davi leo atamzungumzia Diamond Platnumz, lakini hakuishia hapo tena, akamalizia kwa kusema, nahisi hii hajamalizia, nahisi anaendelea kuzungumza tena. Akasema jamani, ifike sehemu heshimuni hasto za wengine. Kama hamkubali mtu poa, endeleeni, hakuna anayekataza, ila jueni Diamond analisha familia ya watu wengi sana hapa Tanzania, ndio maana anabarikiwa. Asa wewe hata kulisha babu na bibi yako unashindwa, umekalia chuki. Yani ndio maana Watanzania wengi hamuendelei, mmekalia chuki na wivu, mnakufa hamna hata kibanda. Hurting has a limit, pambaneni na hali zenu, ndio maana hamfanikiwi. Mungu hapendi watu design za maproso. Unaona, kamalizia hivyo kwa akimaanisha kwamba amekerwa na hapendi watu wenye roho mbaya na chuki zisizo za msingi. Diva akamalizia hivyo, lakini hii ni vita ambayo of course naamini kwamba inaendelea, watu wanazidi kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Diamond Platnumz alikerekwa na ndio maana akaandika ule ujumbe, japo kuna wengine mpaka sasa hivi hawajui kwamba ule ujumbe unamaanisha kitu gani, lakini labda haya yanayoendelea yamemfikia. Watu wanataka competition, wanataka kuwagombanisha watu, kwa maana kwamba kumuona kwamba huyu ni mbaya kwa mwenzake, jambo ambalo Diamond anakuambia jamani, msitumie muda kuchonganisha wasanii bana, badala yake tumieni muda kusapoti kila kazi ya kila mmoja mmoja. Yani tunapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii badala ya kutumia muda kuwa promote ili waende wakashindane na wenzao kwa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa. Na kazungumza kabisa, hii ni aibu. Kwa hiyo hayo mambo ndiyo yanayoendelea na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Ngoja tuone itakavyokuwa, lakini ngoja nikuache na ila uta drop comment yako kuniambia unahisi hivi vita vitaisha lini? Bana, ujumbe wa Mange umeusikia, lakini ujumbe wa Juma Lokole umeusikia na ujumbe pia wa Diva umeusikia. Drop comment yako kuniambia na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.